Sasa siku hizi kuna waimbaji ambao yani akienda pale stejini au madhabahuni anaimba kwanza ngoma yake ile ili watu tumkumbuke.
Kwamba huyu ndiye.
Mimi ndiye. Mimi nataka nijue kwani kuna shida gani? Kwa nini ukifika pale usime tu ngoma yako mpya na watu tukakuelewa? Kwa nini waimbaji wengi wanataka wang'ang'anie ile ile ya kwanza tu, ile ile tu ya kwanza tu? Shida iko wapi?
Inategemeana, lakini pia inategemeana na wale waliotualika wakati mwingine.
Okay.
Kila mtu ana utaratibu na mfumo wake. Kwa mfano mimi kila nikifika mahala popote nikianza kuimba huwa naanzaga na mtukuze Mungu. Otherwise wale walionialika
Tukuze Mungu tu.
Ndio.
otherwise walionialika
Wewe simama.
Ehe.
huwa naanza kwa nini? Kwa sababu natangulia kwanza kumtukuza Mungu kabla ya yote, kisha ndio nifuate na nyimbo zingine.
Ndio. Ndio.
Lakini kutangulia kwa nyimbo ambayo natambua, kwa sababu watu wengine, unajua kadi siku hizi watoto wanakuwa haraka eh. Kuna wengine hatambui kwamba wewe ni fulani. Unajua kuna watu wengine mpaka sasa hivi wamezaliwa na wanaingia kwenye muziki, utashangaa anaanza kumsearch tu Diamond. Hawajui tu kwamba kuna Sifaeli pia. Kwa sababu gani? Diamond yuko updating, yani muda wote kila wakati, yani vitu vinakuwa update ya taarifa zake.
Kwa kweli. Vipo.
Kwa kiperuzi tu kidogo anamuona Diamond ndo nani, anasikiza anakuta muziki wake. Kwa na sisi waimbaji wa gospel, kwa sababu hatuna uwigo mpana wa kutangaza kazi zetu. Kwa wakati mwingine tunaposimama kwa stage tunatangulia kujikumbusha katika nyimbo za zamani ili watu wajue ni mimi. Wakati mwingine nyimbo zinafika, sura zetu hazifiki.
Okay.
Zimetangulia nyimbo, sura zimechelewa. Kwa mpaka mtu tushangaa uko naye hapo mnakaa naye lakini ana nyimbo zako lakini hakujui kama ndio wewe. Sasa ndio Sifa ndio huyu eh.
Okay.
Kwa hata leo nimetoka tumeenda hapo shule fulani nimekaribishwa nikakutana na mkurugenzi na nini na wengine. Ndio nani? Kumbe ndio huyu. Mtu anamuuliza unamfahamu Sifaeli?
Ah.
Ah, simjui. Humjui eh. Yule aliimba nyimbo fulani. Sina ndio huyu kumbe. Lakini nyimbo anazo siku nyingi.
Na anazisikiliza.
Kwa ujumbe umefika, sura zetu haijafika kwa.
Okay.
Kwa ndio maana ya kuimba kidogo nyimbo ile ya kwanza ili kuwajulisha watu jamani ndio mimi.
Sawa sawa.
Okay.
Hapo ndio naendelea na mpya.
Sawa.
Lakini